Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Halmashauri ya Misungwi kwa kushirikiana na shirika la ASAP limewapatia walimu 35 halmashauri hiyo motisha wa kitita cha shilingi 500,000 kila mmoja, huku walimu 14 wakipewa zawadi mbalimbali. Motisha hiyo imekuja baada ya shirika la ASAP kufanya vizuri katika uhamasishaji jamii Misungwi kupeleka watoto shule, hasa wanafunzi wa kike, na kufanya vizuri katika mitihani yao.
Lengo kuu la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya binti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kumaliza elimu yake. Tunajua kwamba mabinti wengi wanapitia changamoto mbalimbali, hasa walioko vijijini. Kwa hiyo mradi wetu ambao uko chini ya shirika la ASAP uko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu binti aliyeko katika mazingira ya kijijini anaweza kupata elimu bora, mazingira bora, ili aweze kuhitimu mafunzo yake ya elimu ya sekondari. Na katika mradi wetu tunafanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kumwezesha huyu binti. Moja ya changamoto kubwa ambayo mabinti wanapitia hasa katika kata ya Idetemya ambayo tunafanya nayo kazi ni wanafunzi wa kike kutoka umbali mrefu, kutoka shule nyumbani kuja shuleni na shuleni kurudi majumbani, ambapo mwendo huu wa kwenda shule na kurudi nyumbani unasababisha hawa mabinti kukutana na changamoto mbalimbali na vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo shirika likaona ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunapata hifadhi salama kwa mabinti hawa, na shirika lilijenga mabweni katika shule ya Idetemya ambapo mabinti wanaotoka katika kata hii wamepata hifadhi hapo. Tofauti na mabinti hawa kuwa katika hifadhi ya mabweni haya, wanapata fursa mbalimbali zaidi. Moja ya fursa wanaoipata ni kupatiwa mafunzo ya uongozi.
Lakini pia tuliwapatia walimu furnitures ambazo ni meza pamoja na viti. Tuliwapatia wanafunzi wa awali, wale wadogo wanaokaa kwenye sakafu, yale maturubai yao maalum. Ukienda kwenye shule nyingi unakuta hata mikeka hawana, watoto wanakaa kwenye sakafu, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi tukawapatia maturubai maalum kwa ajili ya wale watoto waweze kukaa kwenye maturubai hayo na wasipigwe na baridi. Lakini pia tunafanya utekelezaji wa yale majengo ambayo nasema majengo yanayozungumza. Jamani, tunafahamu majengo yanayozungumza? Lakini majengo yanayozungumza ni majengo ambayo yanaambatana na michoro ambayo inaelimisha. Kwa hiyo unaweza ukawa na jengo labda la choo. Katika jengo la choo ukachora michoro ambayo inaelekeza namna sahihi ya kufanya matumizi ya choo, nini unatakiwa ufanye kabla na baada ya kutumia choo. Tuko pamoja jamani? Hayo ndio majengo yanayozungumza.
Halmashauri ya Misungwi ina walimu zaidi ya 2000, lakini hao walipatikana kutokana na shindano ambalo liliendeshwa na shirika la ASAP, umahiri wa walimu katika maandalio ya masomo darasani na kufundisha wanafunzi kwa vitendo.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana hawa wadau kwa mambo mengi makubwa na mazuri walioifanya katika wilaya yetu ya Misungwi. Mbali na ASAP, hata serikali pia inatambua umuhimu wa walimu kwa jitihada kubwa ambazo mnafanya ili kuleta maendeleo katika taifa letu. Kwa tunu hii tunaenda kuwashika mkono walimu wetu kwa yale mazuri wanayofanya na jitihada zao. Ninaomba ikawe chachu kwa watu wote, kwa maana ya walimu, ili kuweza kuinua kiwango cha elimu na ufaulu ndani ya wilaya yetu ya Misungwi. Tuna walimu wangapi kwenye wilaya yetu ya Misungwi? Karibu walimu 2000. Zoezi hili wadau walitoa fomu sio chini ya 500, na maelekezo yakawa kwamba ziwafikie walimu wote waweze kujaza ili wapimwe. Na katika 2000 na kitu, kigezo kimojawapo kilikuwa kwamba mwalimu ili awe na sifa awe na zaidi ya miaka 2 tangu apate ajira. Sasa toa kwenye 2000 na wamejaza walimu 170. Waliorudisha fomu ni ngapi? 69 tu ndio waliorudisha zile fomu. Sasa katika hao 69 ndio waliofanyiwa mchujo. Walimu hawa ambao leo wanaenda kutunukiwa Ni kama sample tu katika walimu ambao waliamua kushiriki, lakini na wengine walipata taarifa wakaona hivi vya kawaida tu tunajazishwaga tu hapa, lakini matokeo hakuna, hakuna kitu kitakachotokea. Ndio hivyo. Sasa kupitia forum hii sasa wale waliothubutu wakatafuta fomu wakajaza, leo hii wanaenda kunufaika. Wale ambao tunapuuziaga hatufuatilii pia imekula kwetu. Hapo vipi?
Mtazamaji wa M24 Online Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.